Oh, Francis, naitwa Luke Faibi. Eh?
Nakusikia?
Ah, okay, nimeona kuna issue umeraise pale Githiga group.
Yeah.
Unaweza nielezea kiasi tafadhali?
Naweza kuelezea.
Okay. Ah.
Sasa yule
Eh.
mi nafanya kazi kama ya kutembeza kutembea hivi.
Aha. Eh.
Sema kwetu ni Kinamba.
Oh, kwenu ni Kinamba. Aha.
Sasa nikakuja nikamkuta mahali fulani.
Fulani.
Vile unaweza pendana na mtu hivi hivi.
Aha, okay.
Sasa mi nikampigia simu nikamuita mahali, yaani nikampigia simu nikamwambia akuje mahali tumiti mahali mimi waka.
Eh. Eh. Okay.
Haya, mimi jua sasa mimi ni saa the following day mimi nikatumwa mahali kunaitwa Mariare.
Eh. Okay, ukaenda Mariare.
Kwenda mahali ya kufika mahali kunaitwa Posta, ndani unapajua
Panaitwa aje?
Posta.
Posta, posta napajua.
Akanipigia simu akaniambia
Eh.
ati mtoto yake amejikata,
Eh.
so ataenda
Nyumbani.
nyumbani.
Eh.
Nikamwambia washa haraka, fanya hivi, tutume pesa na lakini wo hakuna kitu kama hiyo.
Aha. Eh. Oh, okay. So alikudanganya wewe ukatuma pesa.
Nikamwambia sitamtumia, nitatuma pesa huko nyumbani apeleke mtoto apelekako
Eh. Apelekwa hospitali.
hospitali, alafu nikuje kuoga hiyo mambo.
Eh. Okay.
Haya, mimi nikamaliza, tukamaliza hiyo story. Mimi nikaenda nikafanya kazi yangu.
Eh.
Sasa kurudi jioni, nirudi kitu saa 7 ya usiku, nilikuta amenipa kila kitu kwa nyumba, hakuna,
Eh. Amefagia vitu zote kwa nyumba.
amenifagia kila kitu.
Eh.
Yeah.
Wa.
Yeah.
Na hiyo nyumba iko wapi? Iko Kinamba?
Ah ah.
Eh. Posta.
So Gilgil.
Gilgil.
Gilgil. Yeah.
Okay. Kwa hivyo hii na hii yote ilifanyika lini?
Ilifanyika one week, tuseme ni kama wiki mbili sasa inaenda kupita. Juu nimekuja Kinamba kumtafuta mara mbili tuongee, ananiambia atanilipa,
Eh. Aha.
lakini last time alikataa kushika simu yangu kabisa.
Oh, okay. Na hiyo ndiyo picha yake.
Eh,
Okay, mi nitafuatilia.
eh,
Na sasa niulize, umeripoti hii kesi kwa police station yoyote?
Gilgil.
Oh, Gilgil. Okay.
Jumali aniibia Gilgil.
Eh.
Nisha ripoti.
Oh, okay. Asante sana kwa muda wako, nitafuatilia hii kesi.
Uko wapi wewe? Kwanza nitadelete hiyo picha kwanza.
Niko Nairobi.
Nitaidelete.
Eh.
Then hiyo ndio namba yako.
Eh, hiyo ndio namba yangu.
Tutafuatilia na jua nyumba hii. Vile mimi nang'ang'ana na maisha yeye, then anakuja hivi hivi.
Eh.
Naona kama watu hii ni hivi hivi.
Okay. Okay. Lakini hamukuwa mmeoana.
Hatuko tumeoana.
Okay.
Eh,
Ni sawa sawa.
eh, asante.
Ah, asante. So my guys, kuna picha fulani ambayo ilikuwa ina trend kwa group moja pale Githiga. Nitaisoma hii post venye ilikuwa imeandikwa kupitia jamaa kwa jina Francis Muchugi. Aliweza kupost picha ya mwanadada fulani pale, alafu akasema yeye ni mwizi, aliweza kumcon. Na baada ya mimi kufuatilia ile story, nimeweza kuja kugundua kuwa huyu jamaa anasema kuwa ule mwanadada alimfagia kila kitu kwa nyumba, kila kitu ikaibiwa kuanzia A to Z. My guys, hii story ni ya Gilgil, lakini mimi nitaifuatilia kwa undani zaidi. Ungana nami Eve Media Kenya, hapa ndipo